Taarifa katika afisi za idara ya upelelezi wa jinai DCI kuhusu madai kwamba maafisa wa usalama walifika nyumbani kwake wakiwa na nia ya kumkamata Februari tarehe 8 mwezi huu. Na kulingana na barua aliyoandikiwa Matiang'i ni kwamba maafisa wa upelelezi wanataka kumhoji kuhusu madai ya uchapishaji wa taarifa za uongo kuhusu matukio ya siku hiyo. Kwa hivi sasa, mtazamaji, tunaungana naye Hassan Mugambi akiwa katika makao makuu ya DCI. Hassan, je, kuna dalili yoyote ya Matiang'i kufika hapo kwa hivi sasa?
Naam, shukran sana Lulu. Dalili ambazo ziko hapa ni ile hali ana shughuli za kawaida tu ambazo huwa zinaendelea katika eneo hili la makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi, ambapo wanafika wa Kenya na vilevile kabisa maafisa wa usalama kwa shughuli mbalimbali. Hadi kufikia sasa hatujaona dalili yoyote yake Matiang'i kuweza kufika katika eneo hili, lakini ni swala zima la kusubiri kuona iwapo atakuwa ni mwenye kuwasili katika eneo hili. Kumbuka kwamba kulikuwa na ile barua ambayo iliandikwa na mkuu wa upelelezi wa jinai ama mkuu wa upelelezi ambao anafanya uhalifu ambao unatajwa wa kiwango kikubwa ama serious crimes. Aliweza kumwandikia Matiang'i ili aweze kufika hapa takriban muda wa saa 3:30 hivi awe ni mwenye kuhojiwa kuambatana na kauli aliyotoa kuhusu swala zima la kuvamiwa kwa nyumba yake na maafisa wa usalama tarehe 8 mwezi huu, lakini ikawa kwamba maafisa wa usalama kwa upande mmoja wanasema kwamba hawakutuma yeyote katika eneo hilo, lakini kwa upande wa Matiang'i anasema kwamba ni kweli kwamba walifika maafisa wa usalama kwa nia ya kumkamata, akawa ni mwenye kufika mahakamani kuzuia swala zima la kukamatwa kwake. Na hapo jana mahakama kuu iliweza kuendeleza tu ule muda wa wake kutokamatwa wala kuchunguzwa wala kuchukuliwa hatua yote ya kisheria baada ya kufika mahakamani kuweza kujaribu tu kujua ni vipi ambavyo anaweza kujikinga na swala zima la kukamatwa na kuchunguzwa. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kuona iwapo atakuwa ni mwenye kufika. Tulizungumza na mawakili wake asubuhi ya leo na wakawa ni wenye kusema kwamba haiwezekani yeye kufika katika eneo hili kwa sababu moja wapo ya sababu ambazo wanasema ni kwamba kuna kesi mahakamani ambayo imezuia uchunguzi dhidi yake, na ya pili ni kwamba barua ambayo wanahabari, sisi kama wanahabari tulikuwa ni wenye kutumia katika taarifa ya kumuita Matiang'i awe ni mwenye kufika katika eneo hili, ni barua ambayo mawakili wake wanasema kwamba haikuwa imetiwa sahihi, mbali na kuwepo tu na ile picha ama barua ambayo imetoka katika idara ya upelelezi nchini, haikuwa na yeyote ambaye alitia sahihi. Kwa hiyo wanasema kwamba bila sahihi hawajui iwapo barua yenyewe ilikuwa ni ghushi ama ni barua ambayo ni halali imetokana na ofisi hizi. Ni swala zima la kusubiri kuona iwapo atakuwa ni mwenye kufika katika eneo hili. Kumbuka kwamba juma lililopita waliweza kufika katika eneo nyumbani kwake, eneo la Karen hapa jijini Nairobi, na wakawa ni wenye kuchukua vifaa vya CCTV ama ile hifadhi ya kanda za CCTV, na wakawa ni wenye kuangalia iwapo kuna yeyote ambaye alifika katika nyumba hiyo siku ambaye anasema kwamba walifika kujaribu kumkamata. Kwa hiyo matokeo ya kanda zile za CCTV huenda ziliashiria kwamba hakukuwa na mtu pale, ndiposa akawa ni mwenye kuitwa awe ni kutoa tu taarifa zaidi kuambatana na madai yake ya hapo awali kwamba kuna watu ambao walifika nyumbani kwake ambao walidai kwamba ni maafisa wa usalama wawe ni wenye kumkamata. Je, ni swala zima la ambalo pia lilichukua ulingo wa kisiasa ambapo tuliona kiongozi wa Azimio Raila Odinga akifika nyumbani kwake na kudai kwamba walikuwa wana njama ya kumkamata. Ni swala zima la kuona iwapo swala hii ama wito huu wa DCI kwake Matiang'i kuweza kufika hapa itakuwa ni yenye kuchukua ulingo tena wa kisiasa ama itakuwa ni yenye kusalia katika kazi za wapelelezi. Wakili wake pia alikuwa ni mwenye kufika hapa siku mbili zilizopita kuandikisha tu taarifa kuambatana na kauli yake ya jinsi alivyokuwa akijaribu kutetea mteja wake wakati huo. Ni jambo ambalo pia halikuketi vizuri na wale chama cha mawakili nchini ambacho kilitoa Tetesi zake ikisema kwamba wakili yoyote hafai kuwa ni mwenye kuchukuliwa hatua zozote za kisheria kwa sababu ya kujaribu kutetea mteja wake. Ni mambo mengi ambayo yanatarajiwa hapa Lulu, kwa hiyo ni swala zima la kusubiri kuona iwapo atakuwa ni mwenye kuwasili, iwapo atawasili ni maswali gani ambayo atakuwa ni mwenye kuulizwa. Je, kuna hatua zozote za kisheria ambazo atakuwa anachukuliwa? Ni jambo ambalo tutakuwa hapa na baadhi ya duru zetu ambazo ziko ndani ya eneo hili tutakuwa tunazungumza nao ili watueleze tu iwapo ameweza kuwasili na kama amewasili amejibu maswali yepi na hatua ambazo zitachukuliwa kutokea sasa zitakuwa ni zipi.
Naam, shukran sana Hassan Mugambi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaifuatilizia kwa kina zaidi. Mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 7.